Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Amen.
We may be seated. Thank you.
Naweza kuketi tafadhali.
Thank you so much, Mama Das, for this opportunity.
Asante sana Mama Das kwa kunipa hii nafasi.
We give God the glory for this, for the chance to stand here
Twampa Mungu utukufu kwa sababu ya nafasi ya kusimama hapa
and surrender myself to God and allow Him to flow through my life
na kujiashiria Bwana ili akaweza kutenda kazi katika maisha yangu na kuweza kuwahudumieni.
and to minister to us. It's wonderful to be here.
Ni jambo la ajabu kuwa mahali hapa.
We have had tremendous speakers that came before me,
Tumekuwa na wahuduma wa ajabu walionitangulia
and we have received so much today.
na tumepokea mengi siku ya leo.
My wife is there, Pastor Ann Kamau. Can you stand and just do this?
Mke wangu yuko pale, Pastor Ann, unaweza kusimama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, we are from Nakuru,
Tumetoka Nakuru
and we had the Nakuru 2 Presbytery.
na tunawakilisha na kuongoza presbytery ya pili ya Nakuru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have heard so much from wonderful speakers.
Tumesikia mengi kutokana na wahuduma wetu wa ajabu.
And as the last speaker was sharing,
Na wakati mhuduma wa mwisho alipokuwa ananena,
and as the group from DRC came in,
na wakati wapendwa kutoka DRC walipokuja,
I was just thinking, is the world getting better or worse?
nilikuwa najiuliza dunia inaendelea kuwa bora zaidi ama baya zaidi?
And scriptures expressly say that the last days will be worse.
Na maandiko yanasema dhahiri ya kwamba siku za mwisho zitakuwa mbaya.
There'll be tribulations.
Kutakuwa na shida, kutakuwa na vifo vingi.
There'll be a lot of deaths. Today we have what we call El Nino. We never had an El Nino before.
Tunao siku hizi kuna mchakato wa El Nino ambao haukuwepo hapo mbeleni.
In Europe, there's kind of heat that has never been experienced.
Pale bara la Ulaya kuna hali ya joto ambayo haikuweza kuonekana.
So things are not getting better
Kwa hivyo mambo hayaendelei kuwa bora,
because the coming of the Lord is getting nearer and nearer.
maana kurejea kwake Bwana wetu Yesu Kristo kunaendelea kukaribia.
But we have the scriptures.
Lakini tunayo maandiko na tunazo ahadi kutoka Mungu.
We have promises from God. And if we believe in those promises,
Nasi tukiamini zile ahadi,
as the scriptures say, the righteous shall live by faith.
kama vile maandiko yanasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani.
The righteous shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
The righteous shall not walk by sight, not by what we hear, not by what we touch, but by believing what God has spoken.
Wale wenye haki hawatatembea katika mwili, na wala yale wasikiayo, sio kila wanaweza kuguza, lakini kuamini lile Bwana alilotamka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to share briefly, and then we can pray together.
Ninataka kushiriki kwa kifupi, kisha tutaweza kuomba pamoja.
In the book of 1 Kings chapter 8 and verse 56,
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
and verse chapter 8, 1 Kings chapter 8 and verse 56.
mlango ni wa 8 mstari wa 56.
Give us in KJV.
Naweza kutupatia nakala ya King James Version.
The Bible says, can we read it together?
Biblia yasema, tunaweza kusoma pamoja.
2, 3. Blessed be the Lord that has given rest unto his people Israel,
Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli
according to all that he has promised.
starehe vile kama vile alivyoahidi.
There has not failed one word
Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema
of all his good promise, which he promised by the hand of Moses his servant.
aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake.
Blessed, don't remove it,
Usiondoe.
keep it there. Blessed be the Lord that has given rest unto his people Israel,
Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli
according to all that he promised.
kustarehe vile alivyoahidi.
There has not failed one word.
Halikukosa kupatikana neno lolote.
And if there has not failed one word, we can boldly say, there shall not fail one word in our lives.
Kama halikukosa neno lolote hapo awali, basi tunaweza kusema halitakosekana hata sasa.
Of all the good promise which he has promised by the hand of Moses, his servant.
Kama vile Bwana alivyoahidi kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa.
God has no history of ever having failed.
Mungu hana historia ya kuweza kushindwa wakati wowote.
Every word God spoke came to pass.
Kila neno alilonena Mungu lilikuja kutimia.
He fulfills what he says.
Anatimiza ayasemayo.
Scripture says he is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us.
Maandiko yasema ya kwamba anaweza kutimiza kupitia yale yote tunayouliza katika imani kulingana na vile tunavyo.
Can you say God is able?
Hebu sema ya kwamba Mungu anaweza.
Can you say God is able?
Sema Mungu anaweza.
Can you say God is able?
Na tuseme Mungu anaweza.
Can you say God is able?
Na tuseme Mungu anaweza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is able to do exceedingly.
Anaweza kufanya hata zaidi.
He is able even to do abundantly.
Anaweza kutoa hata zaidi.
He is able to do above that which we can pray
Anaweza kufanya hata zaidi ya yale tuombayo,
and beyond what we can ever, ever imagine as human beings.
na kuzidisha hata yale tunayoweza kuyawaza na mawazo yetu.
Of all the good promises he promised to Israel,
Kwa agano zote alizoweka na Israeli, hamna yoyote iliyokosa kutukia.
there has not failed one word. And therefore there shall not fail one word of all the promises he has spoken to us.
Na kwa hivyo halitakosa lolote ambalo aliweza kuahidi kwetu.
We got to believe God for divine protection upon our lives and families
Tunaweza kumwamini Mungu kuhusu kwa ulinzi wetu wa jamii zetu na jamii zetu na maisha yetu yote.
and upon our livelihood. We're going to raise faith before God
Tutainua imani kwake Mungu
because of the kind of things that are happening.
kwa sababu ya matukio yanayoendelea kutukia.
I don't think Ebola is going to go completely.
Sijui ya kwamba,
I don't think Ebola is going to go completely.
siamini ya kwamba Ebola itaondoka kabisa
And the other diseases that are coming.
na magonjwa mengine ambayo yanaendelea kuchipuka,
But we can lift our faith before God.
lakini tuweza inua imani yetu kwake Mungu,
And God will keep us in perfect health.
na lakini Mungu ataweza kutuhifadhi katika siha njema ya afya.
God will keep us protected. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I love a scripture in Job chapter 1 verse 10.
Ninafurahishwa na andiko katika kitabu cha Ayubu 1:10.
This time that the sons of God came to present themselves to God.
Wakati huu wana wa Mungu alivyopojipeleka mbele zake Mungu.
Job chapter 1 verse 10.
Ni katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 10.
And I love it because these words were spoken by the enemy.
Ninapendezwa na neno hili maana lilinenwa na adui.
And before he spoke this word, he must have tried to infiltrate or penetrate the life of Job.
Na kabla hajanena maneno haya ni kama alikuwa amejaribu kuyachokoza maisha yake Ayubu.
Can we read from verse...
Hebu na tusome.
Let's read from verse 6.
Tuanzie mstari wa 6.
Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them.
Ilikuwa siku moja ambaye wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda katikati yao.
And the Lord said unto Satan,
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said,
Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani
From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it.
na katika kutembea huku na humo. Turejelee mstari wa 8.
And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that fears God and eschews evil?
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu kwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
God had a powerful testimony for Job.
Kwa Mungu alikuwa na ushuhuda mzuri naye Ayubu.
And God will always testify the truth.
Na Mungu daima ataweza kutoa ushuhuda ulio wa kweli.
He knows everything about you. He knows everything around you. He knows your past. He knows the whole of your present. He knows the whole of your future. He knows our behaviors. He knows how we behave in all kinds of situations. He knows everything.
Anajua siku zako za zamani, anajua siku za leo, anajua siku za usoni, anajua unapokabiliwa na changamoto tofauti vile utakavyoshughulikia hali ile.
And verse 8, God is saying again,
Na mstari wa 8 Mungu anasema,
and the Lord said unto Satan, Have you considered my servant Job?
kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
This is the report I have for him as God,
Hii ndio ripoti niliyo naye kama Mungu,
that there is none like Job in the earth,
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu,
A perfect and an upright man, than the one who fears God and eschews evil.
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
What kind of testimony does have for you or for your life?
Je, ushuhuda wako Mungu anaweza kutoa wa aina gani?
Scripture say that Satan is the accuser of brethren.
Neno lasema ya kwamba shetani ndiye mshitaki wa waumini, na kila siku hiyo atushitaki, kila siku atushitaki mchana na usiku.
He accuses us day and night. Day and night. He does not believe there is anything good in us.
Haamini ya kwamba hamna chochote kinaweza tokana nasi,
And I believe he knows who we are.
na naamini ya kwamba anajua sisi ni kina nani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we thank God because we have a God who has a good testimony concerning us.
Lakini tunaye Mungu ambaye ana ushuhuda mzuri kutuhusu sisi,
So we can hear the enemy, verse 9, bargaining with God concerning the life of Job.
na kwa hivyo tunaweza kusikia majibu yake shetani akijibizana na Mungu.
And Satan is saying,
Mstari wa 9, mstari wa Biblia inasema,
then Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing?
ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Does Job fear God for nothing?
Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
Verse 10.
Mstari wa 10.
Very powerful words from the enemy.
Mstari wa 10 ambao mstari wenye nguvu kutoka ushuhuda kutoka kwa adui.
Very powerful testimony. Have you not, you God, have you not made a hedge about him
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake
and about his house and about all that he has on every side?
na vitu vyote alivyo navyo?
You have blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land.
Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
For the devil to get to this place of say or realizing this,
Kwa shetani kuweza kukua na ufahamu wa aina hii,
he must have tried many times to attack Job
ni lazima awe alikuwa amejaribu kumshambulia Ayubu bila kufanikiwa, pasipo kufanikiwa.
without success. Without success. Every time he dared to attack him, he saw this hedge of divine protection.
Kila wakati akiwepo kumshambulia, anaona ulinzi wa kiungu na mzingira.
It was around Job, around Job's children, around Job's properties.
Ulikuwa umemzingira Ayubu, ukimzingira watoto wake, ukizingira mali yake,
The Bible says, surrounded Job's properties everywhere on every side.
ukiwa umemzingira mali yake Ayubu kwa kila upande wote,
Have you not made a hedge about him?
haujaweka ukingo unayemzunguka.
The reason why I cannot penetrate his life
Je, sababu ya kukosa kupenya
is because you, God, has made a hedge around him.
ni kwa sababu wewe Mungu umemzingira.
I want to assure you that God has put a hedge around your life.
Ninataka kukuhakikishia ya kwamba Mungu amekuzingira wewe,
A hedge that can never be broken by the enemy.
na ni ua ambalo shetani hawezi akapenya.
Except God himself allowing him to go through.
Na kama vile Mungu amekuzingira,
The devil can never, never cross into your life.
shetani hawezi akapenya kuyaingilia maisha yako.
There comes a time when we must raise our faith to God, before God,
Inafika wakati ambapo lazima tuinue imani yetu kwake Mungu na tuamini na tuishi kwa imani.
and begin to live by faith. Because the Bible says the just shall live by faith.
Maana Biblia inasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani.
The just shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
And we have heard the word earlier, that of all the good promises that he promised by the hand of Moses, there has not failed one word.
Na kama vile tumesikia neno la mwanzo ya kwamba maneno yote aliyosema kupitia Musa, hamna lolote lililokosa kutukia.
There has not failed one word.
Hakuna moja ilikosa kutukia.
And if there has not failed one word, there can never fail one word.
Na kama halikukosa moja, hata sasa haitakosa.
We can boldly say, there shall not fail one word.
Hakutakusema hakutakosa jambo hata moja.
There shall not fail one word.
Hakutakosa jambo hata moja.
I'm encouraging you, brethren, there shall not fail one word of all the good promises that God has promised.
Ninawatia nguvu wapendwa, hakutakosa neno hata moja kwa ahadi zote ambazo Mungu ametoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I've traveled to many places and many countries, but I've seen God protect me in a very special way.
Nimeenda nchi nyingi mahali kwingi, na nimeona ulinzi wa Mungu na njia nyingi.
I have seen God intervene in my life in a special way.
Nimeona Mungu akiingilia maisha yangu kwa njia nyingi.
This hedge of divine protection is real.
Huu ukingo wa kutuzingira ni wa ukweli.
You better believe the word of God.
Hebu kaamini neno la Mungu.
You better be on the side of believing other than doubting.
Hebu kuwa upande wa kuamini kando na upande wa shaka.
God says, I will hasten my word to perform it.
Neno Mungu asema ya kwamba nitaharakisha neno langu litukie.
I will fulfill my word I will watch over my word to perform it.
Ninaliangalia neno langu nilitimize.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Ezekiel 12, I think verse 25, it says, for I am the Lord.
Na Ezekieli 12 mstari wa 25 asema, mimi ndiye Bwana,
I shall speak, and the word that I speak shall come to pass.
nitanena na neno nitakalo linena litatukia.
Yes, for I am the Lord.
Maana mimi ni Mungu, nitanena neno
I shall speak, and the word that I speak shall come to pass.
na neno litamkalo litaweza kutukia,
It shall be no more postponed.
na hakuna wakati wa kuahirisha tena.
But in your days, in my days, in your days, within your lifespan, I will say the word and I'll perform it, says the Lord God.
Lakini siku zile, siku hizo, kwa siku zako, katika siku maisha yako, nitasema lile neno na litatukia, asema Bwana.
God watches over his word to perform it.
Mungu alitazamia neno lake alitimize.
Whatever God that word comes forth out of his heart, he is able to fulfill it.
Neno lote litokalo kwenye moyo wake anaweza kulitimiza.
He is able to fulfill it.
Anaweza kulitimiza.
Angels of God will keep that word.
Malaika wa Mungu watafuata lile,
Angels will ensure that word has come to pass.
watahakikisha lile neno limetukia.
Can somebody say amen? We need not fear.
Mtu aseme amina. Hatuhitaji kuogopa.
The Bible says, fear not, for I am with you.
Biblia yasema ya kwamba usiogope, niko pamoja nawe.
Be not dismayed, for I am your God.
Usiteteleke, maana niko pamoja nawe.
I will strengthen you.
Nitakutia nguvu, nitakusaidia,
I will help you. I will uphold you with the right hand of my righteousness.
nitakushika kwa mkono wangu wa kulia wa haki.
Hallelujah. Fear not, for I am with you.
Usiogope, nipo pamoja nawe.
Who is this saying that he will be with us?
Ni huyu ni nani asema atakuwa nasi?
This is God who has never failed and can never fail.
Huyu ni Mungu asiyeshindwa na hajawahi kushindwa.
This is the all-powerful, mighty God.
Huyu ni Mungu aliye na nguvu siku zote.
Glory be to God.
Bwana na apokee utukufu.
Presbyter Kiganjo was teaching about the kingdom of God.
Mzee Mwandamizi Kiganjo alikatufundisha kuhusu ufalme wa Mungu.
This kingdom is the kingdom that carries the power of God.
Huu ni ufalme ambao unabeba nguvu za Mungu.
And we are the ones to manifest this kingdom.
Na ndio zile nguvu zinaweza kudhihirishwa kwenye ufalme.
It is greater than any other kingdom that has ever been or will ever be.
Ni ufalme wenye nguvu na mkuu kuliko falme zote zilizowahi kuwa na zitakazowahi kuja.
The Bible says in Daniel, I think 2 chapter verse 44.
Mstari wa 44.
Let's read together. 2, 3. And in the days of these kings, the God of heaven will set up a kingdom which shall never be destroyed. And the kingdom shall not be left to other people. It shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever and ever. Bwana asifiwe.
Na katika siku
And in the days of these kings shall the God of heaven set up a kingdom. This is a God-set kingdom.
huu ni ufalme ambao umewekwa na Mungu, umewekwa na Mungu.
And the Bible says, because it's God set, it shall never be destroyed.
Na maana ni Bwana aliusimamisha, basi utaweza kudumu milele.
The Bible says it shall destroy all other kingdoms
Biblia yasema ya kwamba utaharibu falme zingine zozote
and it shall stand forever.
na utasimama milele.
It shall stand forever.
Utasimama milele.
That kingdom is in you and in me.
Huo ufalme uko ndani yako na ndani yangu.
This is the kingdom of God.
Huu ndio ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
When we get saved, when we get born again, Scripture says, if anyone be in Christ is a new creature.
Twahitaji kuokoka. Tunapookoka, Biblia yasema ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya, na mambo ya kale yote yamepita, na mambo yote yafanyika mapya, na mambo yote ni ya Mungu
All things are passed away, and all things are become new, and all things are of God, who has reconciled us with himself and has committed to us the word of reconciliation.
ambaye ameturejesha kwake yeye mwenyewe, ambaye amefanya tupatanishwe na yeye.
We are new creation in Christ.
Sisi ni uumbaji mpya katika Kristo.
When salvation comes to us, the newness of life comes to us.
Uokovu unapokuja kwetu, upya wa maisha waja kwetu, ufalme wa Mungu wafunuliwa kwetu.
The kingdom of God comes to us. Jesus said, the kingdom of God, you shall not say it is there or here, but the kingdom of God is in you.
Wago Yesu akasema ya kwamba ufalme wa Mungu hauko hapa na pale, bali uko ndani yako.
The kingdom of God is in you. The kingdom of God is in me.
Ufalme wa Mungu uko ndani yako.
It's going to destroy these other kingdoms through my life.
Utaharibu falme zingine zote katika maisha yangu.
As we continue releasing it through the preaching and teaching of the Word of God,
Ninapoendelea kusikiliza na kufuata neno la Mungu
and through a life of obedience and a life of prayer,
na kufuatiliza katika kutii na maombi,
it will destroy everything else that's contrary to the will of God,
utaweza kuharibu kila chochote ambacho kilicho kinyume na ufalme wa Mungu ambayo kiko katika mizizi yako.
that is within your reach. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The just shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
The Bible says we shall not die, but we shall live to declare the goodness of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba hatutakufa bali tutaishi, ili tukatangaze wema wa Mungu.
We shall not die, but we shall live to declare the goodness of the Lord.
Hatutakufa bali tutaishi, tukatangaze wema wa Bwana.
We shall declare the goodness of the Lord.
Tutatangaza wema wa Bwana.
We have started. We're going to move on.
Tumeanza, tutaendelea, tutaendelea kusukuma.
We're going to keep on pushing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because he that has promised is faithful, and he is well able to perform that which he has spoken.
Maana aliyeahidi ni mwaminifu na anaweza kamili kutimiza kile amesema.
He is able to perform that which he has spoken.
Ni mwaminifu kile alichosema.
Can somebody say hallelujah?
Mmoja aseme haleluya.
This is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
We are the church of Jesus Christ.
Sisi ni kanisa lake Bwana wetu Yesu Kristo.
We are the fivefold ministry New Testament church.
Sisi ni ushirika tano katika Agano Jipya.
We carry that special anointing of God.
Tuna upako ule wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are advancing this agenda of God.
Na tunafuatiliza hii ajenda ya Mungu.
Apostle Haridas, our late dad, he left us with this truth
Baba yetu Apostle Haridas aliweza kutupatia ukweli wa ufalme wa Mungu
of the kingdom of God and the New Testament church pattern.
na mpangilio wa kanisa wa Agano Jipya, na tuweze kuisukuma kwa dunia mzima.
And we must advance it to the whole world. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as we move on, let's move on boldly, knowing this one thing.
Na tunapoendelea, hebu na tusonge kwa ujasiri, tukijua jambo hili moja:
He that has brought us up to where we are, he is able to take us far.
aliyetuleta mpaka mahali tulipo ni anaweza kutupeleka mbali, anaweza kutupeleka mbali.
He is able to take us far. He says, I will never leave you nor forsake you.
Akasema ya kwamba sitawaacha wala kuachia,
He says, I'll never put you to shame nor let you be confounded.
wala hata tuweka tuaibike.
So far, he has never left us.
Kwa hivyo hajatuacha
So far, he has never put us to shame.
kwa sasa, hajatupatia aibu.
He has been with us this far.
Amekuwa nasi mpaka sasa.
His name is Emmanuel, God with us.
Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
He is God with us every day of our lives.
Yeye ni Mungu pamoja nasi kila siku.
He is God with you in your bed.
Ako nawe ukiwa kitandani, ako na wewe ukitembea, ako na wewe ukihubiri, mahali ulipo, yeye ni Emmanuel.
He is God with you when you're working. He is God with you when you're preaching. Wherever you are, He is Emmanuel. Shall we give him a hand clap? Praise the Lord.
Tumpigie Bwana wetu Yesu makofi.
Glory be to God.
Tuone asifiwe Mungu
Of all the good promises that he has promised, there has not failed one word.
kwa ahadi zote nzuri alizoahidi, hakuna yote ilikosa kutokea.
God is not accusable.
Yeye hawezi kushtakiwa.
Nobody can accuse God of having failed or having been unfaithful and not able to keep his covenant.
Mungu hawezi shitakiwa kwa kukosa kutimiza ama kukosa kuwa mwaminifu na kukosa kutimiza ahadi yake.
He can never be accused by anybody.
Hawezi shitakiwa kwa yeyote.
Praise the Lord.
Amen.
He is well able.
Yeye ni
He is well able to perform that which he has promised.
anaweza kamili kutimiza aliyoahidi.
He is well able.
Anaweza kamili, anaweza kamili, anaweza kamili, anaweza kamili.
He is well able. He is well able. He is well able. We are not going to give up.
Sisi hatutavunjika moyo.
Let the devil know we are not planning to give up.
Shetani najua hatuvunjiki moyo, hatuvunjiki moyo, tunaendelea.
We are not planning to give up. We are moving on. We've been in this work for 40-something years, and we cannot quit now.
Amekuwa na makazi miaka 49 na hatuondoki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We will continue pushing on until Jesus comes.
Tutaendelea kusukuma mpaka Yesu arudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Isn't our God powerful?
Si Mungu wetu ana nguvu?
Isn't our God wonderful?
Si Mungu wetu ni wa ajabu?
You know, one thing the devil wants
Unajua jambo moja shetani analolitaka
is to deplete us of all the treasures that Apostle has put in our hands.
ni kuondoa hazina zote ambazo Mtume Haridas aliweka ndani yetu.
Those great truths of the fivefold ministry in New Testament church.
Hizo kweli zote za huduma tano kuu katika Agano Jipya.
He knows what it means to have a church like Chrisco.
Anajua vile zinazomaanisha kwa kanisa la Kristo.
Jesus said, I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Yesu akasema nitajenga kanisa na malango ya kuzimu hayatainukia.
This church that Christ is building, the gates of hell shall not, shall not, shall not prevail against it.
Kanisa hii Yesu anayoanza, Malango ya kuzimu hayataweza, hayataweza kuinukia, Hayataweza.
They shall not. God knows they shall not.
Mungu anajua hataweza.
The devil knows he cannot.
Shetani anajua hawezi.
He wants to try to oppose.
Anajaribu kupinga.
But let me tell you, he tried to oppose Nehemiah to put up the walls.
Lakini acheni waambie, alijaribu kumpiga Nehemia kujenga ukuta.
But Nehemiah prayed for about how many days? For 4 months.
Lakini Nehemia aliomba.
And in 52 days, he has put up the walls.
Na kwa siku 52 ukuta ulikuwa umekamilika.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Whenever God puts an assignment in your heart,
Mungu akishaweka kazi ndani ya roho yako, shetani atajaribu kuja kupingana, kupinga.
the devil will try to come to oppose you. To oppose you. But you know what?
Lakini wajua nini?
It is God who has put that assignment in you.
Ni Mungu aliweka hiyo kazi ndani yako.
It is God himself who can never fail himself.
Ni Mungu mwenyewe ambaye hawezi
He can never fail you because he doesn't want to fail himself.
ambaye hawezi akashindwa. Maana hataki ushindwe na kazi yake.
When you look at the Bible in the book of Psalm 62,
Zaburi 62
verse 4.
mstari ni wa 4.
Psalm 62, verse 4.
Zaburi 62 mstari wa 4.
Let's read together, 2, 3. They only consult to cast him down from his excellency. From his excellency. They delight in lies. They bless with their mouth, but they curse inwardly. The devil wants to bring you down
Biblia inasema shetani anataka kukuangusha chini
and to bring all the truth that we've been taught and to bring the entire ministry
na kuangusha ukweli zote ulizofundishwa na kuweza kuharibu huduma yote kutoka kwa cheo chake.
down from excellency. We all know the apostle does how he lived
Tunajua maisha yake Mtume Haridas katika kila awamu ya maisha yake, katika eneo la maisha yake aliishi mtu wa hali ya juu, katika hali ya kutangamana, katika kufundisha na kuhubiri, katika maisha yake ya kuomba, katika mwenendo wake na Mungu, katika maisha yake.
in every aspect of life, in every area. He lived in excellence. In his interaction, in his preachings and teachings, in his prayer life, in his walk with God, in his love. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He did everything with excellency.
Alifanya mambo kwa kiwango, alifanya kwa ubora zaidi.
He did the best he could. That is the bar he raised for all of us.
Hivyo hicho ndicho kiwango alichoinua kwetu sisi.
And that's one thing the devil will try to bring down or to deplete.
Na jambo moja ambalo shetani hujaribu kuangusha, lakini twasema hatutamuinamia
But we are saying we shall not bow down to any pressure of the enemy.
kwa kila shinikizo la adui.
We are going to remain up there where the man of God left us.
Tutabaki pale juu mahali mtumishi wa Mungu alituacha.
The Bible says, up to where you have attained, walk ye there.
Biblia inasema mpaka mahali umefika, dumu pale.
If you have attained to this level, walk ye in that level.
Kama umepanda kiwango hiki, tembea katika kile kiwango.
If the apostle has raised us to this level, don't lower the bar.
Kama mtume ametuinua mpaka hapa, basi usirudi chini.
Let's walk at that level in all aspects, in our prayer life, in our fasting life, in our giving life.
Endelea hapo juu katika hali zote, katika mwenendo wa maombi, katika mwenendo wa kufunga, katika kutoa.
Hallelujah.
Haleluya!
In our loving, in our zeal for the work of God, in our aggressiveness for missionary work, pushing for the other nations to receive what we have received.
Katika kupenda wengine, katika bidii ya kazi ya Mungu, katika hali ya kuchakalika, tukifuata ya kwamba mataifa mengine yapokee kile tulichopokea.
Let us walk right where we have attained.
Hebu na tuweze kutembea kiwango ambacho tuliinuliwa.
Don't lower the standards. We will not lower the standards.
Tusishukishe viwango vyetu. Hatutashukisha viwango vyetu.
We will not lower the excellency. We will not come from that point.
Hatutashukisha chuo chetu. Tutaendelea kutoka pale.
This is where we are going to stay.
Hapo ndipo tutakapokaa.
Can somebody say amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to tell you that the devil is working every day of your life.
Ninataka nikwambie kwamba shetani anafanya kazi kila siku ya maisha yako na anakujua.
And he knows you. We must be adamant.
Ni lazima tukae ngumu.
He must know that we are adamant.
Ni lazima tukae ngumu na ajue tumekaa ngumu.
And there's no way we are going to give in.
Na hakuna wakati
There's no way we are going to surrender.
na hakuna wakati wa kuinua mikono juu.
There's no way we are going to lower the standards.
Na hakuna vile tutaweza kushuka viwango vyetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In our prayers, in our faith life, we are not going to come down.
Katika maombi yetu, katika imani yetu, haturejei chini.
We are going to rise higher and higher and higher.
Tutapanda juu na juu zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you stay lower ground,
Ukikaa mahali palipo pa chini, kutoka kiwango kile cha chini,
from that lower ground, you can never propel the gains of revival to, you can never propel them far.
Hauwezi ukainua viwango vyako vya uvuvio vikaenda juu kwa sababu kiwango chako ni cha chini.
because of where you are on the lower ground.
Maana kiwango chako ni cha chini.
You'll just propel it to not too far from you.
Utaendelea tu hapo chini.
But if we mount high up
Lakini tukilenga mahali pa juu zaidi
and keep on climbing higher and higher in the Lord, from that high position, we can propel the gains of revival
na tuendelee kupanda zaidi katika Mungu, kutokana na ile kiwango cha juu tunaweza kuinua faida za uvuvio
way ahead to many, many, many generations ahead.
zaidi mpaka zikafikia vizazi vingi vijavyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we want to make sure what the man of God left us with, we don't die with it.
Maana tunataka kuhakikisha kila mtumishi wa Mungu alituachia hatutakufa nacho.
We pass it on to other generations.
Tunakipatiana kwa kizazi kingine.
We pass it on to other generations.
Tunakipatiana kwa kizazi kingine.
It will be bad news to him if we don't pass it to other generations.
Itakuwa habari njema kwake tukikosa kupatia kizazi kingine.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We must pass it on to other generations.
Ni lazima tukakipeane kwa kizazi kingine.
All the gains that we received, all the wonderful teachings.
Faida zote tulizopokea, mafunzo ya ajabu tuliyopokea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God has not given us the spirit of fear,
Mungu hajatupatia roho wa uoga, lakini roho wa nguvu, upendo na akili timamu.
but of power, love, and sound mind. Can you say, God has not given me the spirit of fear?
Hebu sema ya kwamba Mungu hajanipa roho wa uoga.
Can you stand up on your feet? Say, God has not given me the spirit of fear.
Mungu hajanipatia roho wa uoga.
He has given me the spirit of power, the spirit of love, and of sound mind.
Amenipa roho wa nguvu, roho wa upendo na roho wa akili timamu.
God has not given me the spirit of fear.
Mungu hajanipatia roho wa uoga.
The Spirit of God is not the spirit of fear.
Roho wa Mungu sio roho wa uoga.
The Spirit of God is spirit of boldness and courage and strength and faith and love and mercy and forgiveness.
Roho wa Mungu na ujasiri na upendo na nguvu na imani na upendo na rehema na kusameheana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We've not been given the spirit of fear, but the spirit of power, love, and sound mind.
Hatujapokea roho wa uoga, lakini roho wa nguvu, upendo na akili timamu.
And the Bible says, greater is he that is in you than he that is in the world.
Na Biblia yasema aliye na nguvu ni aliye ndani yako kuliko yule aliye na dunia.
The devil is the one who is in the world. But Jehovah God, who dwells within you, is much greater, is greater and greater than the devil in the world, than the devil in the world, than the devil in the world.
Shetani ndiye ako ulimwenguni, lakini Mungu ambaye anakaa ndani yako ana nguvu, ni mkuu na mkuu zaidi kuliko shetani aliye duniani, kuliko shetani aliye duniani, kuliko shetani aliye duniani.
The Bible says, all the fullness of the Godhead
Biblia yasema ya kwamba ukuu wote wa Mungu unakaa ndani yake.
dwell in him bodily. All the fullness of the Godhead dwell in Christ bodily.
Ukuu wa Mungu unakaa ndani ya Kristo na uja.
And the Bible continues to say, Christ in me, the hope of glory.
Na Biblia yaendelea, Yesu ndani yangu tumaini la uzima.
Christ in me, the hope of glory. Christ in me, the hope of glory.
Yesu ndani yangu tumaini la uzima.
Hallelujah.
Haleluya!
This Christ, who is indwelt by all the fullness of the Godhead, this same Christ is in me.
Huyo Kristo ambaye anadhihirishwa na ukuu wote wa Mungu ako ndani yangu.
This same Christ is in you.
Huyo Kristo ako ndani yako.
This same Christ is the King of the kingdom of God.
Huyo Kristo ndiyo mfalme wa falme.
Is the King of the kingdom of God.
Huyo ndiye mfalme wa ufalme wa Mungu.
Is the one who said, I'll build my church, and the what?
Huyo ndiye anasema nitajenga kanisa yangu na malango ya kuzimu hayatainukia.
Shall not, the gates of hell shall not prevail against the God-built kingdom, against the God-built church.
Malango ya kuzimu haitainukia. Maana ni Mungu, ufalme uliojengwa, ni ufalme uliojengwa na Mungu.
Can somebody say amen?
Amen.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
The Bible says we are more than conquerors through God who loved us.
Biblia inasema sisi zaidi ya washindi kupitia Mungu aliyetupenda.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Can you say a better hallelujah?
Sema haleluya kuu.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God,
Mungu
who did not stop from giving his son to die for us all,
ambaye hakujizuilia kumtoa mwanawe atufie,
how shall he not give us all things together with him?
atashindwaje kutupatia vitu zote?
How shall he not give us all things? How shall he not give us all things?
Atashindwaje kutupatia vitu zote? Atashindwa namna gani?
Together with Christ.
Pamoja na Kristo, pamoja na Kristo.
Together with Christ. The most precious thing God has had, it's his own son, Jesus Christ.
Kitu ambacho alikuwa ni cha dhamana alichokuwa nacho ni mwanawe Yesu Kristo.
Jesus was higher than any other gift.
Yesu alikuwa zaidi ya kila kitu.
Jesus was higher than any other sacrifice.
Yesu alikuwa zaidi ya dhabihu yoyote.
God gave the best he had.
Mungu alitoa bora zaidi aliyokuwa nayo.
Christ was the best. And if he gave the best, how shall he not give us all things together with him?
Na kama alitoa ile bora zaidi, atashindwaje kutupatia chote tunachotaka?
Praise the Lord. What do you want from the Lord?
Nini hii unataka kwa Mungu?
Let me tell you, God is going to give us victory in our ministries.
Hebu nikwambie, Mungu ataweza kutupatia ushindi katika huduma zetu.
We are going to have tremendous, tremendous breakthrough.
Tutakuwa na ushindi, ushindi.
We are going to have tremendous breakthrough in our ministries.
Tutaweza kupata Uwezo wa ajabu.
To his pastors. Don't give up.
Msivunjike moyo.
Don't give up.
Msivunjike moyo.
Can you put for us there the book of Jeremiah chapter 15 verse
Niweke pale Yeremia 15.
19. And give us this version called Amplified. 1, 2, 3. Therefore, thus says the Lord to Jeremiah, if you return to God and do what? And give up this mistaken tone of distrust and despair. Distrust and despair. Do not despair.
Usivunjike moyo.
Even if things get hard and tough, there is no vocabulary like despair.
Mambo yakiendelea kuwa gumu, hakuna kurudi nyuma.
We are going to hang on there.
Kwa kamusi hakuna kurudi nyuma.
We are going to hang on there and continue speaking positively.
Tutadumu pale na tutaendelea kunena
The Bible says you shall have what you say. Whatsoever things you desire when you pray, believe you receive them and you shall have them.
mambo yote ambayo unatamani ukiomba, utaamini utaipokea, utaipata.
Whatsoever things you desire when you pray, believe you receive them and you shall have them.
Lolote unalotamani, amini uko nalo na utalipata.
Praise the Lord. Whosoever shall say to this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe the things that he says shall come to pass, he shall have what he says.
Atakaye uambia mlima huu ng'oka,
We will continue confessing positively.
atakauambia mlima. Tutaendelea kunena yanayofaa,
We will continue confessing possibility, because all things are possible.
tutaendelea kunena yaliyo mema, maana yote yawezekana.
Can you say there's no despair? There is no giving up.
Hatutavunjika moyo, hakuna kuvunjika moyo, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuinua mikono juu, hakuna kuinua mikono juu, hakuna kutoka, hakuna kubanduka, hakuna kubanduka.
There is no despair. Say there's no surrender. There is no surrender. There is no giving up. There is no despair. There is no despair. He that began a good work in us shall bring it to completion.
Alianzisha kazi njema ndani yetu, ana uwezo wa kuikamilisha.
He that began a good work in you shall bring it to completion.
Alianza kazi njema ndani yako, ana uwezo wa kuikamilisha.
The Bible says not by might, it is not by power, but by my Spirit, says the Lord.
Biblia inasema sio kwa uwezo, sio kwa nguvu, lakini kwa Roho wangu, asema Bwana Mungu.
It is by the Spirit of God.
Ni kwa Roho wa Bwana, sio nguvu yako, si uwezo wako, ni Roho wa Mungu.
It is not your own strength. It is not your own abilities. It is by the Spirit of God. Hallelujah. It is by the Spirit of God.
Haleluya! Ni kwa Roho wa Mungu.
Bring back Jeremiah 15.
Yeremia 15 tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Then I will give you again a settled place of quiet and safety, and you'll be my minister. And if you separate the precious from the vile, cleansing your own heart from unworthy and what? And unwarranted suspicions concerning, you see? Unworthy, unwarranted suspicions concerning God's faithfulness.
Yasiyofaa,
Unwarranted. You have no proof that God has ever been unfaithful.
wasiofaa, watu
God has never been unfaithful.
Mungu hajawahi kukosa kuaminika.
Where do you get those unwarranted,
Mnapata wapi hizo shutuma?
suspicions? Where do you get them?
Mnatoa wapi hizo shaka?
He has never failed.
Yeye hajawahi kushindwa.
He's never had history of having failed.
Hana historia ya kushindwa.
He has no history of ever having failed.
Hana historia ya kushindwa wakati mmoja.
He can never fail.
Yeye hawezi kushindwa.
He will never fail.
Hata shindwa hata sasa.
He has not failed you.
Hajawahi kushindwa.
That's why you're not dead. That's why you're still saved.
Hivyo ndivyo imefanya bado hiyo ndio imefanya bado unaishi.
That's why you're still alive. That's why you're raising your family.
Bado una familia yako iko.
That's why you're still having some livelihood.
Bado ndio unaendelea na ndiposa unaendelea kuhubiri.
That's why you're still preaching the gospel. Hallelujah. He has never failed.
Yeye hajawahi kushindwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He says, you shall be my mouthpiece.
Amesema ya kwamba wewe ndio utakuwa mdomo wangu.
But do not what? Do not yield to them. Let them return to you.
Lakini
Not you to the people.
wewe wacha watu wakurejelee, lakini sio wewe urejee kwa watu.
Praise the Lord. Don't go among sinners, walking with them, doing everything with them. Let them come to you. Actually, the version I have for
Usitembee miongoni mwa watenda dhambi na
my, therefore thus says the Lord to Jeremiah,
ndiposa Bwana amwambia Yeremia, ukitubu
if you repent and give up this mistaken attitude of despair and self-pity.
ukinaweze
Despair and self-pity.
na uache hii roho wa uoga,
Despair is a trap of the devil. I've realized self-pity is a trap of the devil.
hali ya kujihurumia ni yatokana na shetani.
You want to sympathize with yourself.
Kila wakati wajihurumia.
Oh, they have hit you very hard.
Wamekugonga sana.
Oh, you better give up.
Hebu ondoka.
Things are not getting better with you.
Mambo hayaendelei vyema kwako.
Look at what's happening around you.
Hebu ona yale yanatukia.
Look at the history you have had in your ministry or in your family.
Hebu angalia kile kimefanyika kwa hudumu, kwa familia yako.
Look at this. Now the devil wants you to have pity on yourself.
Angalia hili.
Let me tell you, you can never help yourself.
Shetani anataka ujihurumie.
You can never bless yourself.
Eje nikwambie huwezi ukajisaidia. Hauwezi ukajisaidia.
You're going to keep on trusting God.
Hebu endelea kutumainia.
You're going to keep on trusting God.
Endelea kutumainia Mungu.
And God is going soon to bring you breakthrough.
Na Mungu atakupatia upenyezo.
To give you this breakthrough.
Atakupa upenyezo.
God is going to put the devil to shame.
Naye ataweza kumwaibisha shetani.
And God is going to glorify himself.
Mungu ataweza kujitukuza.
You see what he said?
Unaona vile anasema?
Therefore, thus says the Lord to Jeremiah, if you repent and give up this mistaken attitude of despair and self-pity, then I will restore you to a state of inner peace,
Nami nitakurejezea amani ambayo itokayo ndani ya moyo wako,
so that you may stand before me
ili ukaweza kutulia mbele yangu
as my obedient representative.
kama mwakilishi wangu thabiti.
Wow, I would like to be called, I would like God to call me my Isaac, my obedient representative.
Ningetaka Mungu aniite Isaka, mwakilishi mtiifu wa Mungu, ambaye anawakilisha kiti cha enzi cha Mungu, nikiwakilisha mbingu.
Representing the person of God. Representing the whole of the throne of God. Representing the whole of heaven. God, I love that. But there are certain things I have to give up.
Ningependa hivyo, lakini kuna mambo lazima niache.
Bwana asifiwe. And if you separate the precious from the worthless, that means examining yourself and cleansing your heart from unwarranted doubt concerning my faithfulness.
Na ukitenga
If you do that, you'll become my spokesman. Let the people turn to you and learn to value my values.
na
People will learn to value God's love values through you.
watu wataendelea kuangazia.
Don't go compromising with them, doing what they are doing, saying what they are saying, crying their cries.
Usishuke kiwango chao, ulie kilio chao, hapana.
No. Let them learn the values of God through your life.
Na wajifundishe kumuhusu Mungu kutokana na wewe,
What do you value? I value God's values.
sababu ujue mambo ya kiungu,
I'm not going under that or below that.
na usirudi chini ya hayo,
And they'll begin to learn from you little by little.
na waanze kujifunza nawe pole pole, na waanze kubadilishwa na wewe.
And they'll begin to be changed by your life. We are preaching this gospel directly through our mouths, but also our lives are preaching.
Twahubiri injili hii kutoka kwa vinywa vyetu, lakini maisha yetu yanahubiri.
Paul says we are written letters. We are a written letter.
Biblia, Paulo anasema sisi nyaraka zilizoandikwa,
They are reading us every day, every time.
wanatusoma kila siku, kila wakati.
Yay!
Hey!
Do not compromise.
Usitoke, usishushe kiwango na uangazie,
And learn to value my values. But you must not turn to them with regard for their idolatry and wickedness.
lakini wewe usiwageukie kutokana na uabudu wa sanamu.
Do not return to them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are standard keepers, standard raisers and standard keepers.
Sisi ni wa kuweka viwango na kuinua viwango.
And God is working in our lives every day.
Na Mungu anatufanyia kazi kila siku.
He is raising and lifting us up every day to higher standards in spirituality and our walk with God and our faith, our love, and even our giving in all areas of life.
Kila wakati anatusaidia. Anatuinua kiwango cha kiroho kila siku, na mwenendo na Mungu, na imani yetu, na upendo wetu, na hata kutoa kwetu katika kila eneo la maisha yetu.
God is working every day.
Mungu anatufanyia kazi kila siku.
Will you allow God to work in your life every day?
Ungetaka Mungu akufanyie kazi kila siku.
Praise be to God. Praise be to God.
Bwana asifiwe.